شبكة إنشادكم العالمية تقدم.
إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أوليت من نعم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أوليت من نعم. ضيوفك بالحمى نزلوا بخير الأشهر الحرم، وجئتك في ركائبهم إلى برد المتاب ضمي، إلى برد المتاب ضمي. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. هنا أمم ملبية مليك مصائر الأمم، هنا للطهر أمكنة وللعبرات والندم. هنا أمم ملبية مليك مصائر الأمم، هنا للطهر أمكنة وللعبرات والندم. طريق رضاك متجه ونور هداك معتصمي، فعاف النفس من زلل وداوي الروح من سقم، وداوي الروح من سقم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم.
Sifa ya mji huu ina watoto lakini haina watoto watoro kwa elimu zote sioni, lakini klasi moja watoto 100, madarasa moja watoto 200. Watoto wanataka elimu, walimu wachache, majengo ya madarasa machache. Jengine, history ya Takaungu haijapata hospitali katika maisha yake yote, hakuna. Iko dispensary. Watu wanasema hospital, mimi siiti hospital, nasema dispensary. Na sasa hivi Takaungu kwa population iliyopo inahitaji hospitali ya uzazi, unahitaji hospitali ya operation. Watu wanaumia hivi sasa. Tororo mmoja huyo atasaidia watu wangapi? Wazazi ambalesi mmoja. Mji ushakuwa unakaliwa na watu karibu 150,000. Watu wako viungani hawaonekani, wanaonekana walio katika raundi ya mji mdogo, lakini walio viungani ni wengi. Hata akaja akapata barabara kutafuta ambalesi, watu wanapotea kwa sababu ndogo tu ya mshipangele, sababu ndogo tu ya kutafunwa na nyoka, sababu ndogo tu ya kutogwa na samaki. History hii ya zamani haijaondoka. Barabara ndo hiyo hali mpaka hiyo, toka historia yake mpaka hii leo, toka kuumbwa dunia, barabara ya Takaungu ni maramu. Tukiwa wakati wa vumbi tunazidi vumbi, watoto afya wanarudi skuli wanapata mavumbi mengi sana barabarani. Hali si nzuri wakati wa kusi, wakati wa kiangazi unakuta watoto wengi zaidi hospitali kuliko watu wazima. Unakuta wazee wengi zaidi kuliko hospitali kwa sababu ya vifua vyao na mavumbi ya mapikipiki na malori yanayokwenda njiani. Historia ya Takaungu, yote haya yanakuja kwa sababu watu wake wapole, wakimya, hawana ghasia, wanapenda viongozi wao. Siku moja tunaamini Takaungu itakuwa na barabara kuanzia stage ya barabarani mpaka kufika pwani, na ninaamini Mwenyezi Mungu atatuletea vyombo, watu wake wapate vyombo vya kisasa vya kufanyia kazi. Ukisema Takaungu unapeleka tinga, unajidanganya, haiwezekani. Ukasema mimi nachukua mbegu hizi za ngano napeleka Takaungu, unajidanganya. Lakini ukaleta nyavu na mashine na uvuvi wa uhakika, basi mazao yatapatikana. Maana yake ground za fishing za Takaungu nzima na samaki bado wanazaliwa na hatujafanya lolote. Haizuru watu wanasema hakuna, lakini mimi na ujuzi, nimesoma, nimejifundisha, nimefundishwa na wazee na nimekwenda skuli kusoma hasa mambo ya uvuvi. Kwa hivyo nikienda maji nikigusa, najua sasa bahari ina samaki. Licha ya kwenda baharini najua kama samaki wako hawajavuliwa, tunakwenda tukawachokoroa tu. History ya Takaungu hiyo ina mazao hayo kwa wingi. Kwa hivyo wazee waliokuwa hapa, kama ninarudia tena, walikuwa wa tofauti tofauti, waliotangulia na waliokuwa walikuja baadaye, na hakuna kabila hapa Takaungu haijakanyaga au haijaishi, kuanzia mzungu, Muhindi, Mwarabu, Mwafrika, Mpemba, wa kuzaliwa humu humu wapo, lakini kisingi maneno Mpemba. Nini Mpemba? Mpemba ni mtu ambaye aliperemba. Ameperemba nini? Aliyetoka katika coast hii, aliyetoka Voi, aliyetoka Amu, akafanya kazi katika ufuo, akaperemba, akavua, akaenda majini, akaona tuatua, akaulizwa nini, akasema naona kama mji una miti. Akapanda mlingoti, akamwambia nahodha wake, naona ardhi na inatoka moshi. Akashuka, akamwambia hapo uliposhika peremba hapo hapo, ndio likapatikana neno Pemba. Mtu huyu katoka wapi? Kachimbuka Pemba, ametoka katika ardhi hii ya Kenya, akaingia Pemba, akaperemba. Neno peremba, ameperemba, ndo akapata yule mji ukaitwa Pemba, aliyetoka hapa katika nchi. Kuna Wapemba hapa, babu, baba, mjomba na wote kizazi cha hapa, lakini lugha ya hiyo hiyo moja, hana lugha nyingine ya mama Kiswahili, hana lugha nyingine. Ukisema kwamba huyu hakuwa ndio si mtu wa hapa, ana lugha hii, ana lugha moja, hapo unakosea. Mtu alikuwa katika ufuo na akitumia lugha moja, akaleta kizazi kwa lugha moja, imesimama lugha moja, Kiswahili. Pemba atumia Kiswahili. Mpemba ule alioperemba na akarudia kule, akabakia kule, na mwingine akarudi kwao, mpaka leo wapo. Lakini hawa waliopo Wapemba hao, naamini mie hawana uraia, hawajapata uraia mpaka dakika hii, na naamini serikali inajua, serikali inajua, machifu hapa wanajua, na kwengine kuanzia Shimoni mpaka kufika Malindi wako watu hawa hawajapata uraia, na watu waliokutikana katika eneo hili miaka 700 iliyopita, wale waliokuja miaka 400 ndio wenye haki. Walio miaka 700 katika ardhi hii, katika ufuo huu, wanaambiwa wageni, kwa sababu bado watu wanaperemba Shimoni, hawapembi tena watu kuperemba Pemba. Watu wanatoka Pemba wanaperemba Shimo, wanaingia halafu wanarudi. Hawa waliopo hapa Takaungu na kwengine wataelekea wapi? Kule hawako, huku hawako. Kule hawana uraia, huku hawajawa raia. History hiyo ya ufuo huu wote. Na hawa watu kuanzia Malindi mpaka Shimoni wapo, wapo, kuna haja kuficha wala kuogopa, wapo. Na baadhi ya magavana walioondoka walikuwa wanajua habari hizi katika historia hii ya ufuo huu Na wengine wapo hapa Takaungu. Historia ya Takaungu hii na historia ya kwingine, lakini pahala patulivu pana utulivu, pamekuwa raia mwema. Ukiuliza katika Kenya hii wapi nitapata raia mwema, mimi nitanyanyua mkono nasema Takaungu kuna raia mwema, na wapo raia wema kuanzia wanawake na wanaume wa makabila yote, sisemi kabila moja, yote ziliyopo hapa, ikiwa Mchoji, ikiwa Mkauma, ikiwa Mrabai, ikiwa Mribe, ikiwa Mgiriama, ikiwa Mswahili, ikiwa Mdigo, ikiwa Mguja, wote roho safi, wako pamoja. Historia ya mji huu ukarimu, historia ya mji huu ihsani, historia ya mji huu watu kupendana, ndio ukaona kuna utulivu. Hakuna kesi nyingi serikalini zinazotoka Takaungu mpaka dakika hii. Mimi kama mzee ambaye nimezaliwa katika maeneo haya mwaka 1947,